Nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Siku ya leo ni Jumapili ya pili baada ya Pasaka. Nataka kuamini pahali popote huko uko salama na Mungu amekulinda. Najua hata ingawa tuko mbali, kiroho tuko pamoja. Hebu tuombe ili tupate kuanza ibada ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mikononi mwako asubuhi ya leo ili tupate kulihimidi na kuinua jina lako na kutangaza ukuu wako kwa maisha yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu umetuhifadhi na umetulinda tangu tukwamekuwa tukija kanisani kama congregation. Baba yetu wa mbinguni, hakika tunajua pahali popote Wakristo wako unaendelea kuwabariki na kuwatendea mema, Baba yetu wa mbinguni, na kupitia neno na mahubiri ile tunayohubiri Mwenyezi Mungu inapata kuwafikia na inapata kuwainua mioyoni mwao, Baba yetu wa mbinguni. Tunapoanza ibada ya siku ya leo, tunaalika Roho wako Mtakatifu ili apate kuwa pamoja nasi na ili yale yote tutakayofanya katika mahali hapa, Baba yetu wa mbinguni, ipate kuleta sifa na shukrani kwako, Baba yetu wa mbinguni. Tutangulie katika hali zote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Malaika aliwauliza wanawake, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Yesu Kristo alishinda kifo na dhambi na sasa yuko hai milele. Ee Bwana Yesu, ukae nasi na utupe furaha ya kujua kuwa hakuna mateso yoyote yanaweza kugeuza imani yetu kwako wewe milele. Katika jina lako la thamani tunaomba na kukuamini. Amen. Wimbo Showers of Blessing. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi njema, twakushukuru, twakuabudu, twasema ni asante. Wakati huu tunapoendelea kusikia neno lako, tunaomba Baba uwe akufungua masikio yetu ndio tuweze tukasikia na kufuata vile umetuambia Baba. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunaweza keti. Somo letu asubuhi ya leo latoka katika kitabu cha Habakuk sura ya 3 mstari wa 17, 18 na 19. Kitabu cha Habakuk sura ya 3 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Na nitasoma. Maana mitini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Katika somo letu la leo tunakumbushwa na mtu ambaye anaitwa Habakuk, ambaye anatufunza mambo kadhaa kama sana sana wakati kama huu wa leo. Habakuk anazungumza sana juu ya imani katika Mungu, na anaanza katika kitabu hiki, ukiingia kwa sura ya kwanza, anaanza na kwa kuuliza maswali. Maswali mengi anauliza Bwana, kama sisi hata vile sisi wenyewe huwa tunauliza maswali wakati mwingine jambo limefanyika, tunauliza Mungu alikuwa wapi? Kwa nini Mungu anafanya haya? Kwa nini haya yanafanyika? Hapo ndipo tu hata Habakuk alianzia katika kitabu hiki kwa kuuliza maswali. Akaingia katika hiyo verse ya 17, akapeana mifano mitatu. Akasema ya kwanza, mitini hautachanua maua. Akaenda kwa mfano wa pili, Akasema mizeituni itakuwa bure. Alafu ya tatu akasema zizini hazitakuwa na ng'ombe. Hapa alikuwa anapeana mifano ya vile wakati ujao, wakati tuliopo na hata wakati uliopita. Kama wakati hakuna maua, ni kusema hakuna matunda itapatikana wakati ujao. Wakati matunda hayako, ni kusema hakuna matumaini kwa wakati tuliopo. Wakati anasema zizini hakuna ng'ombe, ni kusema wakati tunaangalia nyuma, tunaona ni kama mambo yote imeharibika. Na Kenya wakati huu tuko tu papo hapo, tunaangalia wakati uliopita, tunaona ni kama yale mambo tulikuwa tumefanya yote ni kama sasa ameenda kuisha. Wakati uliopo tunakuta wakati huu ni kama hakuna matumaini. Wakati ujao mipango ile yote tumepanga, tunakuta kwamba ni kama mipango hiyo yote itaharibika. Nchi yote, dunia yote inalia. Hata zile nchi kubwa ambao tulikuwa tunategemea wakati kuna shida, Ujerumani, Italy, China, hizo zote kubwa kubwa, hata wao wanalia tu kama vile hata zile nchi ndogo zinalia. Kumekuja maneno mapya, vocabularies ambazo hatukuwa tunasikia: COVID-19, quarantine, curfew, lockdown, sensitization, all those things tumeanza kuzisikia wakati huu. Lakini Habakkuk ukiingia katika mstari wa 18 anatupatia matumaini na anapeana mambo mawili ambao hata sisi Wakristo wa leo, wakati mambo yamekuwa magumu vile yalivyo, mashule yamefungwa, makanisa imefungwa, mapahali pa burudani kumefungwa, mabiashara yamefungwa, anasema mambo mawili ambayo inatupa matumaini. Katika mstari wa 18 anasema hivi: walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Hata sisi wa Kristo asubuhi ya leo tunatakiwa kuwa kama Habakkuk, tuangalie tuseme hivi, we choose to rejoice in God. Tuchague kufurahia katika Mungu. Yale yote yamefanyika, tumepoteza kazi, tumepoteza biashara, tumepoteza mambo mengi na hata wakati mwingi umepotea, lakini tuseme hivi, walakini tumfurahie Bwana, tumshangilie Mungu wa wokovu wetu. Hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya, badala ya kushinda tukiteta tukiteta kila wakati, tufanye mambo ya kumfurahia Bwana kila wakati. Jambo la pili ambao Habakkuk amesema liko katika mstari wa 19 na ndilo hili: we find strength in God. We find strength in God. Akasema, wacha tusome tuone. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Hata sisi wa Kristo tupate nguvu katika Kristo. Wakati mambo yote imeisha, wakati mambo yameenda na njia ambao hatukutarajia, tutafute nguvu ama tuchague kufuata hizo nguvu ya Bwana, nguvu za Bwana ambao tumeambiwa Bwana ni nguvu zangu. Hapo chini akaendelea akasema hivi: yeye hufanya miguu yangu kuwa kama kurungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipo inuka. Nguvu ya Bwana itatupeleka pahali palipo inuka. Pahali palipo inuka ni kusema ni pahali penye usalama. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuangalie hayo mambo mawili ambayo tumeambiwa na Habakkuk kwamba tumfurahie Bwana, tushangilie Mungu wa wokovu wetu. Pia jambo la pili, tuangalie nguvu, tutegemee hizo nguvu za Bwana, kwa sababu ameahidi ya kwamba atatulinda, atatuongoza katika kila jambo. Tukiwa na shida tofauti, tusiwe tunaona shida, bali tuwe tunaona Mungu. Wakati tulikuwa tunasoma science, tulifunzwa jambo moja kwamba kile kitu ambacho kiko karibu kinaonekana kikiwa kikubwa, kile kitu ambacho kiko mbali kinaonekana kikiwa kidogo. Kwa hivyo tukileta mashida yetu karibu sana, tutaona mashida yetu yakiwa kubwa, na Mungu wetu tukimweka mbali, tutaona Mungu wetu akiwa mdogo. Wacheni wa Kristo wenzangu, tulete Mungu karibu, ndio tuweze mashida yetu yawe yakionekana yakiwa mbali na yakiwa madogo sana. Kabla ya COVID-19 Mungu alikuwa Mungu. Wakati huu kuna COVID-19, Mungu bado ni Mungu. Wakati COVID-19 itaisha, Bado Mungu wetu atabaki Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante mwalimu kwa neno nzuri, na ningependa kuwaletea matangazo yetu Jumapili hii, na ni matumaini yetu kwamba mumeendelea kukaa salama, kufuata maagizo ya serikali ili tuendelee kujikinga na haya maradhi. Na ni vizuri hata ikiwa tunakaa nyumbani, hatuendi kutembeleana, hatupatani hapa kwa kanisa kama vile imekuwa desturi yetu hapo zamani ama hapo mbeleni. Tunawahimiza Wakristo tukae tukiwasiliana. Tunajua kuna SMS, kuna simu, kupiga simu, kuna WhatsApp, na ni vizuri watu wengi wameendelea kuwasiliana kupitia hivyo vyombo. Lakini kuwa ukikumbuka wenzako, wapigie simu, wajulie hali, jua kama wana chakula, jua kama wako na wagonjwa, ili tukiomba tuendelee kuombeana na Mungu atatusaidia. Tusikae tu tukigojea mpaka wakati tutarudi ndio tutazungumza na wenzetu. Kwa hivyo endelee kukaa salama, na kanisa iko wazi kila wakati. Kama ungependa kuja kuomba katika kanisa, milango ya kanisa wakati wote iko wazi, unakaribishwa. Jambo lingine ni kwamba Vika wakati wa Jumanne na Alhamisi, Tuesday and Thursday, ako hapa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama uko na jambo ungependa kuongea naye ama kumwambia, yuko hapa kanisani anakukaribisha. Na tena unaweza mpigia simu, unaweza mtumia ujumbe mfupi kama kuna maombi maalum ambayo ungependa kutoka kwake. Yeye hajafunga milango dhidi ya kuwa hatupatani ama hatukaribiani, lakini uko huru kuwasiliana na yeye na pia kuja kumwona hizo siku ambayo nimesema Tuesday na Thursday. Na mwisho, tungependa kuendelea kuwashukuru sana watu wote ambao wameendelea kusupport mambo ya Injili, mambo ya kanisa, kwa sababu tumeendelea kupokea offerings, offertory zenu na thanksgiving na pia tithes. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua, kuwafungulia milango, kwa sababu tunasema vitu vyote vyatoka kutoka kwa Bwana, na wakati tunawezeshwa tunarudisha zingine kwake, ndio Injili iendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Third Sunday ni Sunday ya tunaombea mahitaji, na kwa hivyo nataka uamini mahali popote upo ya kwamba hiyo jambo linalokutatiza tukiomba litapata kwenda ama litapata kuisha. Kwa hivyo nitakuwa nikiomba, utaje hiyo hitaji lako na Mungu atakutana mahitaji yako. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, twaje mikononi mwako Baba rehema, kwa sababu unatuambia tukuite mara kwa mara na utatuitika Baba yetu wa mbinguni. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu, twaja mikononi mwako kwa sababu kuna mambo inatatiza Wakristo wetu, na hasa wakati huu kuna COVID-19. Baba yetu wa mbinguni, kuna watu wengi wameumia, kuna watu biashara zao zimeenda chini sana, kuna watu wamesimamishwa kazi, kuna watu wako na shida ya kifamilia. Baba yetu wa mbinguni, kuna mvutano, kuna wakati watoto wetu hawaende shule, kuna mambo mengi inayotusumbua sisi kama Wakristo. Na Baba yetu wa mbinguni umetupatia mamlaka ya kuomba, na tukiomba Baba yetu wa mbinguni unatujibu na unatusikia. Kwa hivyo nataka kuleta mahitaji yote hiyo nimetaja mikono mwako Baba yetu wa mbinguni, upate kuondolea Wakristo wetu ili wapate kuzidi kukuamini na kukaa kwako milele na milele, Baba yetu wa mbinguni. Wakati tunakumbuka wale wote ambao wanaumia, wale wadhaifu wa mwili, wale wagonjwa, tuomba katika jina la Yesu Kristo, Tukijua nguvu zile Kristo alizokuwa nazo alipokuwa hapa duniani. Alitembelea wengi, akawawekelea mikono na wakawaponya. Na hivyo ndivyo tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu wa mbinguni, unyoshe mkono wako wale wote wagonjwa wa kanisa hili letu, wale wote wametuambia tuwaombee, upate kuwatembelea na kuwaponya, Baba yetu wa mbinguni. Wakati Baba wa rehema, tunakumbuka wadada wetu na wale wote wanaofanya kazi katika hospital, Baba yetu wa mbinguni, tunajua ni kujitolea wamejitolea. Tunaweka mikono mwako Baba wa rehema, uwe ukiwakinga, uwe ukiwahifadhi, ili Baba yetu wa mbinguni wanaposaidia wale wengine wasipatwe na magonjwa, ili wasije kujuta kwa nini walichagua kazi ya kuhudumia wagonjwa, Baba wetu wa mbinguni. Baba wa rehema, tunakumbuka hata askari ambao wanajitolea usiku kuwa wakitulinda, wakizunguka, Baba wa rehema, ili wapate kuweka sheria zile zimewekwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu akupatie nguvu ya kipekee na ukibariki wa familia zao, Baba yetu wa mbinguni. Baba wa rehema, tunaombea taifa letu la Kenya, tuweka rais wetu mpendwa mikononi mwako, anapoongoza taifa letu la Kenya, mpatie ujuzi, mpatie hekima kama vile ulipatia mtumishi wako Solomoni akaweza kuongoza wana wa Israeli. Hata rais wetu wa Uhuru Kenyatta, tunaomba katika jina la Yesu Kristo uwe pamoja na yeye na wale wote wanaosaidiana naye, uwabariki Baba wetu wa mbinguni. Tunaombea askofu wetu mkuu Ole Sapiti, tumweka mikononi mwako Baba wa rehema. Tunaombea hata bishop wetu wa Diocese ya Nairobi, Right Reverend Joel Waweru, na wale wote wanaosaidiana naye kazi ya huduma, Baba yetu wa mbinguni, wabariki Baba wetu wa mbinguni. Kumbuka leaders wote, kumbuka wazee wa kanisa, kumbuka wa Kristo, kumbuka hata watoto wa Sunday school pale popote wako, upate kuwahifadhi na kuwalinda, ili Baba yetu wa mbinguni mambo yote hii mabaya ikimalizika, tupate kuwa pamoja kama jamii, na ili tupate kulihimidi na kuliinua jina lako na kusema wewe ni Mungu pamoja nasi. Haya yote tuwaomba tukiamini utatutendea, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake afanyaye kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezaye kuomba au kufikiria, kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ipate kudumu pamoja nanyi na familia zenu sasa na hata milele. Amen.
Amen. Wimbo wa kumaliza, karibu na wewe. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.